Hello guys, welcome to Kenya 360 News manze. We, na ile news yenye inatufikia saa hii ni ati Shalkido is no more. Shalkido amepass. We, Shalkido ali-involve kwa road accident ya motorcycle, ilikuwa hit and run. Na mnakumbuka Shalkido hiyo pikipiki tu amenunuliwa juzi na akina Eric na Oga Obinna na Eric Omondi. Wacheni tuseme uchawi ni kama lili, kwa sababu this guy alifanya 3 weeks ago video moja akitrend akilia sana na rara nje, anataka usaidizi ya watu. Hiyo video ilitrend sana kwa commentator, na commentator ndiye alimshoot na akafanya vizuri sana, akashare story ya Shalkido. So Shalkido alikuwa anasema anataka kujitoa uhai kwa sababu vile life imempeleka, akona mtoi, yeye ni celeb, Sailors Gang nayo iliishaga. So Shalkido alikuwa analia vile anaweza pata help, mtu akuja msaidi. Na one of the yani kilio yake, one of ile kilio yake mtu mwenye ilifikia Oga Obinna. Na Oga Obinna vile ilimfikia, so vile commentator alifanyaga story ya Shalkido. Shalkido alikuwa analia anakufa na shida, na alikuwa analilia watu wenye wanaweza come through wamsupport. Na one of the guys mwenye alikuja kusikia kilio ya Shalkido ni Oga Obinna 2 weeks ago. Tunaongelea story ya 2 weeks ago. Shalkido alikuwa anataka pikipiki. Hiyo tu ndio alikuwa anataka. Bila kujua we pikipiki itakuja kumuua. Lakini kitu moja, watu wameanza kupiga Oga Obinna mawe sana online, lakini Oga Obinna alisaidia Shalkido kutoka kwa moyo. Watu wengine wanajua, wanasema ati alimsaidia ndio sijui nini, si unajua vile online kunakuwa na but Oga Obinna alifanya kusaidia Shalkido from the bottom of his heart. So ni vile accident inaga ajali, yani ajali haina kinga wala kafara. Ni ile Shalkido manzi aligongwa na gari akihome saa 10 ya usiku akitoka show. Ilikuwa hit and run na akapass. It was on Sunday. So sasa ndio imeannounce that Shalkido is no more. But ile kitu yenye tutasema ni hivi. Oga Obinna alijaribu part yake na akasimama kusupport two boys wakati alikuwa analia na hakuwa na mtu wa kumsupport. Wakati Shalkido alitafuta support kwa watu wengi hakupata, lakini imagine vile amekuja tu kusapotiwa ndiye amekam akapass. Ndio nawaambia kwa hii life kuna kuwaga na wachawi. Wachawi ni wengi, wachawi ni wengi, wachawi ni wengi. Shalkido ni jamaa alikuwa na talent kubwa sana, alikuwa na talent kubwa sana. Shalkido alikuwa na very big talent. Talent yake ilikuwa kubwa sana. Na imagine this guy, hata baada ya kukuwa na talent hiyo kubwa, hakuwa anapata gigs, hakuwa anapata deal, alikuwa analala nje. Na ndipo akaanza kulilia watu akisema anataka motorbike. Na vile amepata hiyo motorbike then ameenda. That is very sad indeed manze. Ni kumaanisha ule msee mwenye alikuwa amefunga dream yake ya usanii, alipoona vile huyu jamaa amekuja kusaidiwa na kina Oga Obinna na Eric Omondi, huyo mchawi aliona huyu jamaa ata succeed, arudi kwa music, kwa sababu vile alifanya interview bado alitio some shows Mombasa na akapiga show vizuri sana. So ule mchawi mwenye alikuwa na roga Shalkido, vile ameona Shalkido ameanza kurudi kwa game, amepata nduthi, amekombolewa one bedroom house na kina Oga Obinna, ndio huyo amemroga, amekufa na road accident. We need to pray for ourselves manzi. Huku nje watu wako na wivu, huku nje watu ni wachawi. Wakiona unaenda kusucceed wanakutakia mabaya manzi. Ile kitu yenye tutasema manzi, Shalkido manzi, familia yake ijipee nguvu. Familia yake ijipee tu nguvu. Hii wakati mgumu wamechona hao boys. But hiyo kifo ya Shalkido imeniuma. You can imagine jamaa alikuwa anatoa mambanga, ma hit song, ma hit song, ma hit song. Alafu all over the sudden anafungiwa nyumba, hana hata kitu ya kukula, kitu ya kupea mtoto. Then vile God amecome through, amemuonyesha away, atakuwa anapata pesa tena. Shetani anatokezea from nowhere, anakuja na anakosa accident manzi. Kile tutasema tu Shalkido rest in peace manzi. Si kama mafans wako tumefeel vibaya sana, but enyewe wachawi wenye wanarogaga dreams za watu, wanaua watu, wanaenda wanaroga dreams za watu manzi.
Hawafanyagi poa, hawafanyagi poa, kwa sababu hii kifo ya Shalkido ni ya uchawi. Hii ni kifo ya uchawi. Mchawi aliona amemroga kwa usanii akakufa kiusanii, lakini amekuja kufufuliwa, akaona the best option sasa yenye atafanya juu anaona huyu jamaa ata succeed ni kumuua tu. Guys, tumekasirika sana na kifo Shalkido manze, tumekasirika sana na kifo Shalkido.